Tukimsifu Bwana wa majeshi aliyezitandika mbingu na nchi na vyote mnavyoviona. Tutaimba, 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 tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni naye Yesu shangilia. Tutaimba, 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 tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia. Tutaimba mama, tutaimba baba, tutaimba mjomba, tutaimba jirani, tutaimba kule mbinguni, tutaimba, tutaimba kule mbinguni na Yesu shangilia.
Ibe.
Sasa na mimi nikue hapo.
Hiyo nini ni yako?
Sasa nani atakupika?
Angalia vile iko.
Nitakana ukue wataambia huyo.
Maraka.
Hizo utaprint eh?
Carolina.
Ni kwa ajili ya kulia. Unajua, Biblia inatuambia kwamba ni vizuri kwenda mahali ambapo wanalia ili mkaweze kulia pamoja. Na tena saa zingine unaona watu wakikuja mahali ni kwa ajili ya kulia, pia hapo mahali pia wanalia wakikula, wanalia wakicheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Yaani utushihanu kekhumanye Biblia yakhuboleye kwamba be very careful how you live. Khandi kenyekhana umanya khuli mumenya nende bosho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile utaishi na wenzako, unasaidiaje wenzako ambao wako katika hali ngumu, wako katika hali ya huzuni? Jinsi utakavyosaidia wenzako, jinsi wako katika hali ya huzuni, wewe tena wakati utakuwa na huzuni, ndio vile tena na wewe utasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini khalabala wengine wamepuuza, wamesema kwa bantu abamye bakhuboleranga, we give so that we can be blessed. Bamye bakhubolera na khulola khubarikiwa ta, but God has blessed you. Ndio sababu unaishi, ndio sababu uko jinsi ulivyo. Praise the Lord. Hey. So lokhuba khwenya khuruliza nya ukanakane mumwoyo kwokwo, ukanakane mumwoyo kwokwo, ndio shihanu khukhola shi, nimefika hapa kufanya nini? Alafu utajijibu useme kwamba nimefika hapa kuomboleza, nimefika hapa kufariji jamii, nimefika hapa kufariji watoto ambao wamewachwa. Na kuwafariji, nitawafariji kwa njia gani? Nataka tuwafariji kwa njia ya kutoa fedha ambazo zitasaidia hawa watoto, zitasaidia jamii. Hata wengine wamekopa pesa mahali, jamii imekopa pesa, inafikiria jinsi italipa. Ya kwamba Baba, ulijua tutakuwa katika kiwanja hiki, na ukajua ya kwamba tuko hapa ni kwa ajili ya kufariji Bwana jamii hii ambayo imefiwa. Tuko hapa ni kwa ajili ya kufariji watoto ambao wamewachwa. Mungu wetu, tunataka kuwafariji kupitia matoleo.
Tunataka kuwafariji katika kutoa fedha ambazo zitawasaidia. Baba, nakabidhi hao wote ambao wamefika hapa siku ya leo mikononi mwako. Watakapokuwa wakitoa, Bwana, wapatie moyo ambao ni wa kutoa. Watakapokuwa wakitoa, Bwana, wachochee ndani ya mioyo zao, wakajue kwamba hali hii ni hali ngumu, hali hii ni hali ya huzuni, nasi tutasema ni asante. Uhimidiwe, upewe sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nataka
86 78 52. Narudia 07 28 86 78 52. Itakuletea jina Cynthia Hachiti. Amen.
Basi kutoa kwetu kutakuwa hivi. Nataka nianze na upande huu. Wale watakuja watoe, watakaporudi nataka wale wamekaa pale pia na nao waweze kuleta, watoe wakimaliza, alafu kanisa nasi tutafunga kwa kutoa kwetu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikhurulizanga khandi bandu bakhwimbirakho khandi murakho mulwimbo. Bandu bitsenje basieba barulizira Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanakuja nawaona kabisa na Mungu anawaona ndani yenu. Yes. Khuli mulio khumala jameni, khwenya khumala bwangu.
Wapi makofi kwa Yesu?
Yes, karibu karibu.
Oyebi mahono nibirenje munwa kwanje shikula moloma soni tyanje shizilalola mwami wanje unguye. Oyebi mahono nibirenje munwa kwanje shikula moloma simoni tyanje shizilalola mwami wanje omo. Wapi makofi kwa Mushibalanita ishaonya adingalo hanga ishaonya irali umwami nitominywe mwami wanje omboko baba mushibalanita ishaonya adingalo hanga ishaonya irali umwami nitominywe mwami wanje wapi vikelekele. Yakimira luchendo yatyakala, yatyakala, yatyakala. Yakimira luchendo yatyakala, yatuha mukanani. Yakimira luchendo yatyakala, yatyakala, yatyakala. Yakimira luchendo yatyakala, yatuha mukanani. Makofi vikala.
Kakamega Yearly Meeting of Friends. Nimesimama hapa kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, nimesimama hapa nikiomboleza Mwalimu Wycliffe ambaye alikuwa my brother-in-law. Wycliffe amekuwa shemeji yangu. I hope sasa unanisikia. Wycliffe amekuwa shemeji yangu. Wycliffe amekuwa rafiki yangu, na Wycliffe amekuwa mshiriki wetu katika kanisa la Marafiki. Kwa hivyo nimesimama hapa kuleta risala zetu za pole kutoka kwa kanisa letu la Marafiki la Kakamega Yearly Meeting, tukiambia watoto wa Wycliffe na jamii ya Wycliffe ya kwamba Mungu wa amani akaendelea kuwa pamoja nanyi nyote. Mungu wa amani akaendelea kuwapa nguvu wakati huu tunapoomboleza mwalimu wetu mpendwa Wycliffe. Tena naleta risala za pole kwa niaba ya jamii ya bandu baruli, jamii ya mzee Samuel Lichoti Litunda, ambapo tuko na msichana wetu eti sijui kama amefika, ambaye anafanya mimi nikisimama hapa nasimama, ako pale, nasimama hapa kama mkwasi wa Wycliffe. Poleni sana luya lwosi lwa mironje. Mungu wa amani akaendelea kuwa pamoja nanyi. Asante.
Kulidala lila Isioni, kuzitanga musioni, kulidala lya Nyasaye.
Habari zenu. My name is Prudence and I am the niece to our late uncle, Uncle Wycliffe. So I'm going to read his eulogy. Birth. He was born on 19th September 1962 in Masiakali village, Muranda location, Itenyi sublocation. Parents. He was the son to the late Shem Lung'atso Imbugwa and the late Arida Busolo Lung'atso. Clan. He was from the clan of Bamilonje, Chungani family, and he was uncled in Buimalia. Uncles. His uncles were the late Muhutsi, the late Muhanji, the late Shangwenda, and George Muhaya. He was the sister to Beverlyn Ilego, Evelyn, Gertrude, Cynthia, Caroline, and Faith. Oh, he was the brother to the late Benson Mbaga, Danson Ligare, and Hilary Imbugwa. His cousins are Grace, Lihanga, Remas, Augustine, Eunice, Hamali, Munyasa, and his maternal cousins were Violet, Lucy, Iris, Kesta, Bonnie, Albina, Sylvia, and among others. He was the father to Oscar Imbugwa, Edgar Muyale, Warren Mutsiambo, and Bertha Busolo. And he was the husband to the late Lydia Musimbi. Church. He was dedicated in Liranda Friends Church by Pastor Zakayo Chumba in 1963. Baptism.
He was baptized in Book 1, 1994 as an associate member. Marriage. His marriage was through a wedding on 17th of August 1996 at Amalemba Friends Church, conducted by Oscar Mai. Circumcision. He was circumcised on 1974. Education. He went to nursery on 1967 at Muranda. Primary. He was in primary from 1968 to 1974 at Muranda Primary School. He was at O level at 1965 to 1975 to 1978 at Ambira Boys. He was at A level at Raval Secondary. His TTC was at Migori TTC from 1990 to 1992. Employment. He was an untrained teacher at Cheptiret Primary from 1985 to 1990. He was a trained teacher at Elukanji in Khwisero. He was at Irobo Primary at Shinyalu, Mundulu. Mundulu Primary. His primary was at Munyanda, Lugango, and Shivakala Primary School, where he retired in 2022. Sickness. In early 2010, the late was diagnosed with diabetes and began medication immediately. He was on and off until last year, 2024, when it became severe. In the month of August, it was managed and he recovered. He continued with this medication as he observed his health until last Tuesday, 22nd of July, when his blood pressure rapidly shot up while sugar levels went down. Doctors at Kakamega hospitals were able to manage the pressure, but the sugar levels remained constant. This led to his untimely death at 11 p.m. May his soul rest in peace.
Asante, na sote tuseme amen. Asante wasichana kwa kusoma vizuri hiyo eulogy. Ningependa tupate wimbo, tupate neighbor, jirani, jirani mmoja wa Muyala, jirani mmoja kutoka Muranda.
Bwana asifiwe tena. Inze nesenjila hapo niyoyo nomuyayi weru Muhinda. Mwana nokhubere khwenzakho lakini yakhulekhi. Mukhubekho mulisala. Mira bananga Faith Muyale.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kanisa letu la marafiki wapendwa kutoka sehemu mbalimbali, familia na wenye jamii, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sitanena mengi kuhusu ndugu yangu Wycliffe. Nikianza siwezi maliza. Wycliffe mara ya mwisho kumuona physically was on 19th. Alikuwa mwenye upendo. Wycliffe alikuwa a very firm, loving, caring, overprotective brother. I will miss my brother. I will miss the father figure we had. Mungu ailaze roho yake palipema, palipo pazuri, patulivu, kama vile yeye alikuwa mtulivu. Kwa aunties wetu, Mungu mwenye rehema na nehema awalinde, mtakuwa kwa njia ya Mungu. Mjue Mungu, hii kanisa imewalinda, na sisi tumelelewa katika kanisa. Mshike kanisa penye baba yenu, msimame kwa hiyo kiatu ya kanisa kwenye baba yenu alikuwa, na sisi tutawaelekeza. Kwa jina ni Cynthia Hachiti.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Inje mberere muyayi weru, khali mundu mukhana weru alangwa Tana yangosa, lakini khulekhere Nyasaye mwana wanje oyo muhe lisala. Chombo wewe avere mulayi khuye, khandi ne tata, khandi ni chomba, khandi ni tata, lakini akhonyenje isukulu ya sana. Nyasaye ambikhe khusoko shilayi mwikulu, khali ndi munyoleyo. Nangwangwa Caroline Mukubeni nindi mwana Muyale.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Hilary Mbukwa Moyale, na kabla sijaongea kitu yote kuhusu ndugu yangu, ningetaka nikaribishe wa kutoka Kabras penye nimetoa wife yangu Nerea kwa kuja semeko neneko jina moja penye nimetoa msaidizi.
Bolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu, niko wakhola mushalo. Bolera Yesu, bolera Yesu, bolera Yesu, niko wakhola mushalo.
Obwali butakatifu, jamii ambayo imechwa na wanamatanga wote, ningesema hamjambo. Mimi sitakuwa na mengi, ila tu ni kurudisha pole kwa familia na kwa jamii kwa ujumla. Ni juzi tumepoteza Basanji, tena msiani wanje ulonderekho nabola.
Pengo kubwa sana yenye hata mimi nilikuwa nimeogopa. So naomba Dan ujaribu ubembeleze ilo yangu turudi kwa boma. Na Nerea ukalishingo, ukalishingo wakora. Aya murio mnakumbuliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi. Mirembe cha mwalimu. Mirembe chumwexi brother wanje Wycliffe Khamisi. Tumepoteza alinziko sana. Wycliffe alikuwa baba. Wycliffe amekuwa brother. Amekuwa rafiki. Mahali tumefikia ni yeye. Kila kitu imekuwa ni yeye, hata kama uko na shida tunamkimbilia. Yeye ndio ana act kama baba yetu. Hata hatujui saa hii tutaenda na wapi. Dani, tunakuomba utasimama sasa kwa kiti, kwa mguu ya Wycliffe. Tukiwa na shida tukukimbilia wewe. Pia ambie Mercy arudi nyumbani. Ndio tukitaka kwenda nyumbani tupate mtu kwa boma. Hata watu wa Mercy wako hapa, waambie shemeji yetu arudi kwa boma. Wycliffe ndiye alikuwa amebaki na saa hii ameenda, watoto wamebaki peke yao. Ni hayo tu. Ni mambo mengi, lakini ni mambo mengi Wycliffe amenitendea. Siwezi anza saa hii na nimalize. Lakini wacha Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni. Naitwa Gertrude.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kabla sijaongea, niko na watu ambao nakaa nao Chwele, wameingia. Nitaomba wakuja wasalimie tu, huwa hatuongei mambo mengi, alafu nitanena. Niwekee hii wimbo. Kuna wimbo wanaimba hali nindeteshera mwami mbetsi ngulu.
Bila moyo kuko olanganga imoye.
Atasalimia tu, alafu kuna mmoja chairman wa soko ataongea, alafu niko na pasta wangu pale pia atanena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ninashukuru Mungu kwa siku ya leo, sababu amekutoa mbali kutoka Chwele na tumefika hapa na chombo tulipokumbwa na mwanadamu haikione hasikii na tumesikia. Ninashukuru kwa leo sababu Mungu ana uwezo tufika hapa Kakamega. Sisi ni Wabukusu, ifwe Babukusu. Tunafanya kazi na Evelyn ya biashara kuuza maharagwe na mahindi. Tunakaa na Evelyn vizuri, ametupenda na tumempenda. Lakini bila kuchokesha saa sitaongea mengi, nitaongea tu machache.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa andalizi, wanamatanga wote, ninawasalimu katika jina la Yesu.
One, two.
Bwana asifiwe. Kanisa andalizi, wanapatanga wote, familia na wasalimu katika jina la Yesu. Sisi tunashukuru Mungu maana ametulinda, tunatoka Chwele, tunafanya kazi pamoja na Sister Evelyn. Mimi niko na tuko kwa store moja na yeye. Sasa tulionelea kwamba tuweze wacha mwenzetu peke yake, tukaweze kujumuika pamoja na yeye kwa ajili ya matanga ya ndugu yake. Jina ni Gladys Chuma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Henry wa Hateli wa Rubengo. Huyu Evelyn ni songo yangu, hata kazi akiwa nayo mahindi, maharagwe, sisi huwa ndio tunashughulika na hiyo chakula. Sasa tunamshukuru, tumekuja kumulilia kwa sababu amefiwa na ndugu yake. Sasa tunasema poleni mama, Mungu akubariki na akupe nguvu, mubarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sylvia Yao. Tunafanya na Mama Evelyn. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Evelyn Wafula, ni Pastor Evelyn ni pastor yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mary Misiko. Mimi ndio nilionyesha Mama Evelyn Chwele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi pia nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Evelyn, tunakaa naye Chwele na pia tunashiriki naye kanisa moja pamoja na msichana anaitwa Badha, na tunashukuru Mungu sana ya kwamba Mungu amemtia nguvu na amemwezesha kusimama wakati mgumu. Tunazidi kuomba ya kwamba Bwana atastahili ama atasaidia hali hii itafaulu katika jina la Yesu. Asante. Naitwa Christopher, nimekuja na mke wangu amekaa kule, hangeweza kutembea. Ndio huyo. Thank you, thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la Marafiki, pole sana kupoteza muumini. Jamii, Evelyn, wanakijiji wote, mimi nasema tu pole. Ninaitwa Remi Wanyonyi. Nimemfuata Mama Evelyn. Mimi ni kiongozi wa soko la Chwele. Mama Evelyn tumekaa naye vizuri, biashara tunafanya pamoja. Sina mambo mengi ya kusema, maana mimi sijui mji huu mnakaa namna gani, lakini muhimu ni kwamba Mungu atusaidie, atulinde na atushughulikie. Asanteni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kuchukua wakati huu kuwashukuru wote kuacha shughuli zenu kuja kusimama pamoja nasi katika hii harusi kubwa ya mwalimu. Mwalimu amekuwa rafiki wangu mkubwa na amekuwa mtu mwenye hana mambo mengi, ni mtu wa mambo machache, lakini amekuwa mtu wa hekima kubwa. Wakati mzee ameondoka, ikawa mara nyingi tunajadiliana naye kuhusu mambo ya jamii, Na mara nyingi yeye huniita tu pastor. Nitamkosa, nitakosa ushauri wake, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana Biblia inatuambia kwamba ukiwa chini ya jua kuna jambo na kuna nyakati na majira ya kila jambo. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kukufa. Kwa hivyo tunakubali yote ambayo Mungu ameruhusu katika maisha ya Wycliffe, na tunabariki Mungu kwa miaka ambayo ametupa tukaishi pamoja naye. Nataka kuwahimiza my nephews na niece ya kwamba mahali Mungu aliwatoa na penye amewafikisha na kazi njema ambayo alianzisha, yeye ni mwaminifu, atakamilisha. Evelyn Lung'atso.
Asante viongozi wa kanisa na wale ambao wamekuja kushiriki nasi kusindikisha ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Beverly Lung'atso, ndio nilikuwa nafuata mwalimu mara mbili. Saa wale wote walikuwa mbele yangu sasa wameondoka, lakini naomba Mungu mimi sifuati saa hii. Na mahali ninaishi, mimi ni mshiriki wa Friends Church Malava Township. Ningependa, nimeona watu wangu hapa, mkuje tu mbio mbio, mmoja tu ataongea kidogo, lakini wengine ni jina tu. Mbio tafadhali. Wamesimama nami sana kila wakati.
Tiyale, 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 haleluya, tiyale, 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 mulina tiyale, tiyale ko, haleluya, oye, oye, tiyale mwalimu ko.
Asante. Bwana asifiwe. Jina ninaitwa Mkaisi Kelvin, nikiwa presiding clerk wa Township Monthly Meeting. Hiki ni kikosi kutoka Malava. Tunasema Mama Beverly pole kwa matanga ya ndugu yako. Watoto ambao wamefiwa tunasema poleni kwa kumpoteza baba. Mengi yamesemwa kumuhusu na tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Asante. Pia mi niko na mahali nafanya kazi, mtaniruhusu tu sababu hatutasimama hapa siku ingine sababu ya Wycliffe tukimsindikisha. Wale tunafanya nao kazi tafadhali kujeni.
Dunia, dunia tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia, oh dunia, dunia tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia, dunia, dunia tutaiacha dunia.
Nitaomba wengine mtasema jina, alafu tutawacha na magenerals wawili watasema jambo.
Mirembe bosi, mirembe khandi khutsa khukhola na madamu mboratsa pole khukositsa Nyasaye abe naye khumala bananga Maureen Khachiti.
Mulembe mwesi, mulembe khandi. Amera Duncan Mirundo khurula Mumias, madam nomukhongo wanje khola Kisumu. Murio muno. Poleni madam.
Mrembe mwesi, mrembe handi. Majina ni Jacob Bwire. Madam amekuwa mkubwa wangu tukiwa Kisumu. Nasema pole madam, pole sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mary Kimani, tunafanya kazi na madam.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Claire Ndulu, tunafanya na Madam huko Prisons College. Yangu ni kuambia familia pole kwa msiba. Asanteni.
Siadeta mwesi mulembe muno nimbole ni siadeta. Mimi ni kutoka Busia, mimi natoka Busia, kwa hivyo tunatumia siadeta mwesi. Basi kwa majina bananga bati Vincent Oundo otula Busia, ukholanga nende omukhana efwe ambaye ni mkubwa yangu pia. Mutyo muno.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Naitwa Jacinta Wanjiru na tunafanya kazi na Madam Beverly. Kwa the family ni poleni sana.
And may the teacher rest in peace.
Mungu ni mwema kila wakati. Majina naitwa Jackson Njogu. Madam Beverly tunafanya kazi naye Prison Staff Training College. Tulitoka mlima tushikane na yeye. May our teacher rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Susan Adhiambo, natoka Kisumu County. Tunafanya na Madam Beverly huko Training College. Asanteni.
Kanisa na waliofika hapa kutuomboleza. Riena Voice. Kama unaniona nipungie mkono. Mi kwa majina naitwa Mark Nyukuri. Tumekuja kwa ajili ya mkubwa wetu Madam Beverly, kwa familia wale ambao wamepoteza pole, tushikane pamoja for prayers kwa ajili ya watoto. God bless you so much.
Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Juma. Poleni sana kwa familia kwa kupoteza mwalimu.
Nabo bwali nende abacheni betsile okhwikhusya madam amasika ebashesya mulembe bosi. Elira ni David Netia ne madam nomukhongo wefu khukholanga naye ikasi Ruiru. Khumure mumasayo. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo si siku ya huzuni, tafadhali ipungeni mkono kwa hewa. Leo ni siku ya furaha, tunasherekea maisha ya mtu ambaye aliishi vizuri. Kwa majina mimi naitwa Alan Ombima. Madam ni mkubwa wangu, tunafanya na yeye pale Prisons Training College. Mimi natoka Siaya County. Nimefurahi kuwa kati yenyu hapa tuomboleze pamoja. Ni kusema tu pole kwa jamii na pole kwa familia.
Praise God. Leo nafurahi hata nimejua kumbe madam ni wa USFW. Wana USFW oye. Kwa majina naitwa Ann Mutisia. Mimi ni mwana USFW from Roy Friends Church. Nikiwa mlinzi. Lakini nimetoka Machakos County na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Wacha mwalimu apumzike na amani. Amen.
Bwana asifiwe. Friends, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sarah Orado. Pole sana madam, pole kwa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Nancy Wanyama. Madam Beverly ni mkubwa wangu, tuliandikwa na yeye. Na pia Mwalimu Wycliffe ni jirani yangu hapa, ni jirani yangu ileo. Mimi ndio nimehuzunika sana kwa ajili nimepoteza rafiki mkubwa, tulishiriki naye kanisa ya Bwambwa. Ni pole kwa familia na sisi wote kama kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe huko mwisho. Mnanisikia? Okay, kanisa, familia, marafiki wote wa familia hii na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nikisema jina langu naitwa Ann Gatimo na kuzaliwa nimezaliwa Mlimani. Mimi ni mtu wa Nyeri na kwa hivyo hii ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa na nimetembea hapa kwa sababu ya upendo wa hali na mali juu ya dada yetu Madam Beverly ambaye tunafanya kazi na yeye huko Ruiru Prison Staff Training College. She's the deputy commandant. Mimi niko huko na mimi nafanya kama director of studies. Hiyo ndio viwango zenye tunatumikia huko. Na katika Prison Staff Training College tuko na mkubwa wetu ambaye ni mkubwa kabisa, commandant. Ametutuma pia yeye na rambirambi zake. Kwa hivyo tuko hapa tukirepresent the whole institution and the only institution in Kenya ya Prison Staff Training College, ambapo Madam Beverly ndiye the second in command. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawaombea, tunawatakia mema the family ya Wycliffe, na Wycliffe tunaomba apate eternal peace. Asanteni.
Waombolezaji wenzangu, hamjambo. Kwa majina naitwa Chris Makoha. Mimi natoka hapa Nambacha, soko ya Umbwe na Paka. Basi Beverly, mimi na Ann tuko cheo kimoja na tumepromotiwa kwa hicho cheo siku moja. Kwa hivyo sisi wote ni level moja, isipokuwa tumepewa kazi tofauti tofauti. Yeye ni deputy commandant, Ann ni director of studies, mimi ndio regional commander of prisons za Nairobi. Nilijua Beverly kikazi na nikajua mwalimu kijua kali. Mwalimu amekuwa rafiki yangu sana. Kwa familia maybe mtakuwa surprised, lakini mwalimu amekuwa rafiki yangu sana wa karibu. Bwana Butichi, ni mimi yule yule tu through Butichi na mwalimu nimenunua kambuzi hapa. Mimi ni jirani ya mwalimu hapo, lakini yangu ni kiwanja, yeye ameweka nyumba hapo. So mwalimu ndiye amekuwa askari wangu hapo. Watu wakifyeka makonge anapiga simu anasema, ai bwana, leo naona kama mpaka inasonga. Mnakimbia anakuja kuangalia. So nimehuzunika sana kwa sababu ya kupoteza rafiki wa karibu sana, na kwa familia nasema tu kwa nyinyi, lakini hiyo ndio hali ya maisha. Kile kitu tu nitawaambia ni kwamba mama alitoka, baba ametoka. Now you have very difficult decisions to make, and the decision you make today will determine your future. So just be straight, make the correct decisions. Na nimeona familia hapa kuanzia kwa Dane, Beva na kikosi kile akina Evelyn. Evelyn pia ni my girlfriend tangu zamani akiwa Eldoret, nilimjua kitambo. So ni familia member, ni family member. So hii familia tuko karibu sana na wao. Poleni watoto, make correct decisions na Mungu atawasaidia, maisha yatakuwa sawa sawa.
Asante sana daktari. Oh, sababu mi nimechukua muda mrefu, sitaendelea. Nitamwombea tu mwalimu apumzike salama. Aliteseka kwa ile miaka ya mwisho mbili, aliteseka sana. Sasa tunamwombea kwa sababu sisi tunajua Mungu, apumzike salama. My nephews and niece, vile niliwaambia jana, tuko pamoja na nyinyi. Watu wangu, asanteni sana kwa kufika na wote mubarikiwe.
Thank you so much. Mnaona hiyo ilikuwa ni mlima, nikigusa hiyo nimegusa mlima. So unaona?
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Reverend Tobias Mukoya, nashiriki Dominion Worship Church Kakamega. Familia hii ni marafiki wetu sana wa karibu, na nimekuja kuleta rambirambi zangu pamoja na za kanisa. Poleni sana, Mungu awatie nguvu. Asanteni.
Mrembe mwesi, mko salama? Mimi kwa majina naitwa Charles Darwin Juma, na mimi nimekuwa jirani na kama kijana ya mwalimu. My upbringing as a young man or as a boy was also a very important, the important aspect ilitokana na mwalimu, sababu mwalimu mimi amenifunza. Mwalimu alikuwa kama baba yangu, na Batha akiwa pale, Batha alikuwa hana sister. Batha akiwa hana sister, mimi nilikuwa sina brother, sababu my family, I'm the only son with three sisters. Sasa Batha nilikuwa na exchange, mimi naenda kwao, yeye anaenda kwao, tuna balance equation. So mwalimu akiwa amelala pale ni mtu very important, na mimi ningependa kusema alale, aende na amani, na sisi sote tuko na jukumu ya kushika wakina Oscar mkono. Oscar amekuwa rafiki yangu for a very long time, na si rafiki tu, ni brother. So Edgar, Oscar, Warren na Bertha, mimi ningependa kuambia tuko pamoja. We've always stood with one another and that shall not end today. Ni kitu yenye tutaendelea hivyo until pia sisi Mungu amue sasa ni siku yetu. Third, ningependa kuambia watu wa community hii, I've realized sisi kama community we are losing it, sababu sisi wote tuko na jukumu la kusimama na mwenzetu. Tusisahau kwamba sisi tumekuwa kwa hii community, na hata tukienda watoto wetu, vijana wetu wote watabaki kwa hii community. So
Ulingira nabalalola Mwami Yesu ububereri bularula balasangala mubuindiri ulingira ulingira balikulisa kumulyango mwikulu mwikulu balabolelwa sikhumumanye ulingira ulingira balachilisa khwingirayo nabo sase balinyalamba sibalinyola khubianwa ulingira ulingira bandi balimba nobuyanzi mwikulu mwikulu lwibola kulwa na Masai ulingira ulingira nabalalola Mwami Yesu ububereri bularula balasangala mubuindiri ulingira ulingira mali khulwana bulwani butinyu mali khwilwasa ivanjeli yomwami mali khulinda lisubira lyanje nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga nzitsanga ingo mesherwe tajina baba wanje nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga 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 ingo mesherwe bishirwe tajina baba wanje nzitsanga nzitsanga ingo kaleba mwabo banjeni balira sindakenya kwirana muliloba moyo kwanje Mwami Yesu bukule nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga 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 ingo mishirwi tajina baba wanje nzitsanga nzitsanga ingo luchendo lwanje mwami nzimirira nandushe ango nemirembe ingelosi mwikulu bikuli bilibwa nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga nzitsanga ingo bishiri tajina baba wanje nzitsanga nzitsanga ingo male khunyakola zimbiro zinene male khukula bindu byeliloba inyuma wa ibi mishirwi taji nzitsanga nzitsanga ingo nzitsanga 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 ingo nzitsanga nzitsanga ingo bishiri tajina baba wanje nzitsanga nzitsanga ingo bumenyo bwa Nyasaye bubeye kubantu bebe naye Nyasaye wabo Yesu yabalaka bumenyo mwami muonyi wanje manya ubeye wanje mwami Nyasaye wanje urande hamba Nyasaye na Emanueli babeye litembeli ubumi bwa Nyasaye uberengananga osi mwami muonyi wanje manya ubeye wanje mwami Nyasaye wanje urande hamba bosi.
Mwami muonyi wanje, manya ube wanje, Mwami Nyasaye wanje, urande khamba.
Soma. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno njema lililohubiriwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yamesema wazi ya kwamba mwili wetu wote kama bado tungali hivi, inametameta, inakuwa kama maua, kama vile unaona maua inaweka kama vile hawa wameshika haya, inang'aa. So tukiwa katika huu mwili ambao tumevaa tunang'aa.
Lakini wakati tunalala kama vile ndugu wetu amelala, tunanyauka kama vile maua, inafika mahali pengine pia na katika inaanguka chini kwa sababu sasa haina nguvu. Mpendwa wetu amelala hapa kwa sababu ya hayo hali, na tunajua kwamba Mungu anajua maisha yake. Kitu kikubwa ambacho tunataka tuache nayo familia ni kwamba neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ndiyo neno njema lililohubiriwa kwenu. Tumemhubiria mambo mengi, watu wamekuja katika boma hili wamemshauri kupitia katika andiko na neno la Bwana hili ambalo tunahubiri hapa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kumpatia taji yake. Ni neno la milele, neno la muhimu, neno la kudumu. Tuseme amen. Kwa hivyo tuimbe wimbo wa maua, alafu wale ambao watakuwa na maua watakuwa naweka, alafu tutasoma andiko lingine, alafu tutakuwa tunamaliza sehemu yetu ya.
Sibala sha Yesu shiliyale, abandu balayi bamenyanga, abimba tsinyimbo tsokuyanzisa mioyo nokhwisominyanga Mwami Yesu.
Watu wa maua msonge karibu. Maua msonge karibu, tusimame wasichana. Mko na maua, wasichana msimame zote. Tutaweka tu kando. Tutaweka tu kando.
Abandu balayi bamenyanga, ebindu bilayi bibetsanga, abandu benabo basangalanga muno nokhwisominyanga Mwami Yesu. Siyali neyuba mushibala isho, Yesu abetsanga mbasu kwabo, omundu w'omwoyo mulayi.
Hapo kuomba kama mlango utakuwa umefunguliwa, kama watoto watakuweko, tukiomba tuwaambia watoto neno la himizo la kuweza kuwainua. Familia kama itakuwa na mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hata kuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe.